Naam, msikilizaji na mtazamaji wa Mtambala TV, leo nataka tufanye jambo la maana sana, na hii ni ya watu tu maalum ambao huenda wanakuwa na cherehani za darizi ambazo za mfumo kama huu. Unaweza kuwa na cherehani ya darizi afu inapiga kelele sana, inapiga kelele sana wakati wa kushona. Hasa cherehani ambazo zinatumia grease huwa zinapiga kelele kama grease ikiwa yaani cherehani imetumika muda mrefu bila kubadilisha grease. Kwa hiyo unaigeuza cherehani yako kama hivyo, kisha unafungua hivyo hizo nati zake za hicho kifuniko cha grease, unazitoa kabisa. Ukishazitoa hapo, unafungua kifuniko cha grease, unahifadhi sehemu nzuri. Then unafungua kifuniko cha grease pale. Ukifungua unaona kabisa vyuma ambavyo vinazunguka pale wakati unashona. Inaonekana yani grease imeisha. Kwa hiyo unachukua hiyo bicycle grease kama unavyoiona, grease ya baiskeli tu ya kawaida. Unachukua kama una kijiko labda, kwa mfano mimi nitengeneza kijiko changu cha mpira. Kwa hiyo nitakuwa nachukua hii grease, unabinya kidogo, nachukua hiyo grease hapo, alafu nafanyaje? Naiweka hapo kwenye hiyo sehemu ambayo natakiwa kuwekewa grease hapo. Naona ninachofanya hapo, naiweka hapo hiyo sehemu. Kama itakuwa bado haijajaa vizuri, nachukua tena naongeza kidogo. Naweka hapo. Kishaongezea hapo, naona kabisa pamejaa vizuri, basi tutachukua mfuniko wake utaufunga. Utarudishia kama ulivyotoa vile vile katika zile sehemu. Kwa mfano kama ilikuwa imejaa sana, inaweza ikaonyesha kutoka toka pembeni humo. Kwa hiyo usije ukaanza kusema labda imejaa sana uipunguze, acha hivyo hivyo. Kandamiza kimfuniko, ukikandamiza wekea nati zake, alafu ufunge. Hizo ambazo zimetokelezea pembeni utakuja kuzifuta au kuziondoa kwa kitambaa labda, ili lengo usije ukasema labda uipunguze alafu mwisho wa siku nashonea cherehani kwa bado inapiga makelele sana. Kwa hiyo ni njia ambayo itapunguza kelele za cherehani, lakini pia itakusaidia vyuma vya cherehani vya hiyo sehemu visiweze vikunani kuharibika kwa haraka, kwa sababu hiyo grease imewekwa hapo, ina maana ya kuilainisha cherehani, kuilainisha isipige kelele, lakini pia ili vyuma visije vikaleta shida vikakwaruzana sana. Ukishamaliza kufunga hapo, naigeuza cherehani yako. Ukishamaliza hapo, kama hapa tayari nishamaliza. Kwa hapa ninachofanya, naigeuza cherehani, naanza kuifanyia kazi. Naona hata kelele ile ambayo ilikuwa inapiga awali imepunguza kidogo. Kwa hiyo hiyo ndio njia ya kupunguza kelele kwa cherehani ya darizi ya mfumo kama huu. Kwa kwenye cherehani zote za darizi ambazo zinatumia grease, hakikisha hautumii muda mrefu sana cherehani bila kubadilishia grease, ili kusudi usije ukashangaa cherehani yako ikaharibika jumla. Una vifaa hivi hapa kuvipata sio rahisi sana. Basi endelea kufuatia chaneli yangu.